Kiukweli kuna ile cream kakaangu Jesse na Mheshimiwa Meena, kuna cream fulani ambayo tunaimisi. Hivi mi leo mi ni mwandishi, nime practice, wewe unakuja kunifanyia interview, unaniambia wewe ongea tu. Nataka nisubiri nisikie swali lako wewe.
Wanasema tiririka.
Yaani unaniambia eti wewe ongea tu. Au mtu anakuuliza maswali ambayo jibu litakuwa yes, no. Mtu anaenda yani mimi leo hii niende kumfanyia interview shangazi, naanza kumuuliza umezaliwa lini? Yaani mimi natakiwa niende kwake na background yake iko hapa, aniongopei hata kitu kimoja. Kwa hiyo nilikuwa nasikia hapa shangazi amezungumzia swala la haya mafunzo ya muda mfupi. Kwa huko tunakoenda tunahitaji waandishi ambao mosi ana confidence, pili hata maswali yake anayokuuliza unaona kweli hapa kuna kitu. Tunaangalia mijadala na uchambuzi za nchi za wengine. Kwa hiyo wakati tunapigana kuhakikisha vyombo vyetu vinakuwa huru, lakini vile vile lazima na sisi tutengeneze quality ya waandishi wa habari, kwa sababu katika sehemu ambayo wanahitajika watu wenye uelewa mpana ni uandishi. Ukiwa na mwandishi ambaye hana uelewa mpana, utakuwa tu unapewa habari za semina, habari za makongamano. Hakutakuwa na mtu ambaye yuko creative anaweza akaibua mijadala mizito. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa nimesema niliweke, kwa sababu wengine unaona saa ingine hani huyu mtu bwana hawezi kunifanyia interview bwana, naondoka zangu. Ni kweli. Sasa mimi mwenyewe najua. Yaani saa nyingine mpaka unamwambia kwani usiniulize hivi? Yaani mimi na story na, nataka ni yani si umeelewa? Sasa hivyo vitu lazima tuvirahisishe na tuvifanye kote, kwa sababu media ikiwa huru, tukiwa na waandishi wenye weledi.
Definition ya public interest ni nini? Inawezekana kwangu mimi definition kama mtawala ya public interest, nikienda chooni nataka huyo andike, lakini kumbe public interest ni ile jambo ambalo kwa vigezo vyote vile lazima umma ujue, kwa sababu wasipolijua labda litakuwa lina madhara fulani fulani, ama faida zake na hasara zake ni nini. Lakini hata kama ni public interest, tuko kwenye dunia ya ambayo tunasema sekta binafsi, right? Yes, yani kuna vyombo vya umma, kuna vyombo binafsi. Hivi unaweza ukadictate chombo cha habari binafsi kiandike nini? Kwa sababu mtu anachoangalia habari gani inauza. Kwa kama mimi habari nikimtoa Mbaruti inauza, na nisipomtoa Esta Bulaya, nikimtoa Esta Bulaya siuzi. Kwa mimi nafanya biashara. Kwa kuna mazingira ambayo tulitoka kwenye nchi kutoka mifumo fulani kwenda mifumo fulani, lakini tukajikuta tunarudi. Sasa mimi kwa mfano huwa nafuatilia sana hivi vyombo vya kimataifa kwa sababu kuna argument ya chombo cha umma ni nini? Chombo cha umma stroke state ni nini? Kwa mfano tuna TBC hapa, si ndio? Tuna SABC. Watu tusiende Uingereza huko kwa mabeberu. Ukiangalia SABC kama rais wa nchi, sababu kile ni chombo cha umma, kinaendeshwa kwa kodi za umma. Kwa hiyo umma, yani swala lolote la umma, whether linamuumiza mtawala ama halimuumizi, whether linamuumiza mwananchi ama halimuumizi, kile ni chombo cha umma, lazima kitoe nini? Kitoe ripoti. SABC ukiangalia, rais, mbunge, waziri mkuu, tajiri yoyote yule mwenye nguvu zake zote, akiharibu, akiwa na skendo, yani watamfukunyua kama vile kile sio chombo cha nini? Cha umma, kwa tafsiri ya umma.